Titus Khamala Ametofautiana Na Mapendekezo Ya Marekebisho Katika Tume Ya Walimu Nchini TSC kama yalivyopendekezwa na jopo la kuwateua lililoteuliwa na Rais William Ruto. Khamala anasema jopo hilo halina mamlaka ya kuidhinisha mabadiliko katika halmashauri ya TSC bila ya kuwashirikisha wabunge. Aidha, amekashifu hatua ya tume hiyo ya kupendekeza kupunguzwa kwa mamlaka ya TSC, akikariri hatua hii inaenda kinyume cha sheria na katiba ya Kenya.
The moment we begin to mutilate an independent commission, it becomes an affront to the Constitution. So for that reason, even though the Teacher Service Commission has had its own issues and has been negative in the eyes of Kenyans, but we cannot entertain any form of trying to mutilate the functions of the Teacher Service Commission through some kind of a committee, an ad hoc committee. We cannot do that. This is something that should come in Parliament, and if not Parliament, a referendum. So for this reason, TSC, kama kuna changes, lazima komiti ya masomo katika bunge i-commence yale marekebisho, lakini hakuna komiti huko nje ambayo ina uwezo wa kuanzisha marekebisho kwa tume ambayo inatambulika ya kikatiba kama ya kuajiri walimu. Wakubwa, mnaposema mnaona corruption, don't just say you will end corruption. Come up with ways to end corruption. Enhance malipo ya police officers. Na mimi nawashukuru kwa sababu hii kazi ya waziri siwezi fanya kwa urahisi. Heri hii yangu mnanipa nakaa chonjo nayo miaka 5. Lakini ya waziri unakaa na tako moja, unakunywa chai, TV inatangaza mabadiliko. Lakini inaonyesha ya kwamba kuna wale ambao hawajafanya kazi vizuri na president amewamulika. Tunasema mawaziri wafanye kazi kwa bidii. Hii Kenya ni yetu sisi wote.